So what's up my people, is Hagidi Show TV, the number one shows hapa nchini Kenya. Na kila siku tunasemanga tu mambo ni mdogo mdogo, mambo ni mosmos. Na kama bado hujasubscribe to my YouTube channel, then make sure you subscribe, like, share na comment, and God will bless you. So my guys, nilikuwa nasema tutakuwa nawaletea update after updates. Na tumeona pale ya kwamba story ya siku ya leo, nataka tuchape story ya Tumbili wakiwa na Jackie Ogaga. Hey. Jackie Ogaga amekuwa pale sana, amekaa sana katika kipindi cha Oga Obina Show. Hao ndio vigingi, hao ndio vigogo vya Oga Obina Show pale live. Na tumeona hivi juzi Jackie Ogaga amefanya nini? Amemnunulia gari Mr. Tumbili, na wengi wameongea sana kuhusu hilo jambo, wengi wamezungumza tena zaidi. So Ogaga has surprises, eh? Amesurprise Tumbili with a brand new car, eh? BMW, eh? My friend, gari tena mpya zaidi. Amesema ya kwamba hiyo gari imemcost pesa mingi zaidi, over 1.3 million. Kufanya nini? Kununua hiyo gari, kununulia mpenzi wake. Ujua kwamba wako sahi in relationship. Jackie Ogaga wakiwa na nani? Mr. Tumbili. So my guys, as you can see, mambo imechemka kuchemka tena zaidi, mambo imechemka kuchemka pale at Tumbili and Ogaga, Jackie Ogaga. So story imeenda tena imetrend tena zaidi, wanasema tu ya kwamba ati pale Jackie Ogaga anafanya nini? Anagongewa. Sasa tujui mambo itakuwa ni vipi ama ni vipi. But Tumbili alisema, aliaddress tena live and direct, akasema tu ya kwamba hizo ni mambo za uongo, hizo ni mambo ambazo zinaekelewa. Na Tumbili akasema tu ya kwamba yeye akee kitu yote, eh? Yeye hajali mambo yote, eh? Yeye ata move on na Jackie Ogaga, watakuwa na yeye in relationship as long as they are doing what is right. So ndio maana pale tumeona ya kwamba tu pale Jackie Ogaga amesurprise nani? Mr. Tumbili na nini? Na brand new car pale at National Theatre KNT pale jijini Nairobi. Na wengi wameshukuru tena zaidi Jackie Ogaga, wamesema kwamba this relationship then should last long. Na pia pale Oga Obina, my friend, ameingilia pale, tumeona pale katika page yake ameingilia akisema kwamba congratulations Mrs. Jackie Ogaga and Mr. Tumbili mwenyewe for the another step. Okay, kwa sababu tumeona tu ya kwamba pale katika studio ya Obina Show, wakina Jackie Ogaga ndio wanafanya nini? Wana host zile show. Hao ndio vigogo, nimesema hao ndio vigingi. So my guys, pale at Obina Show imekuwa ikisaidia tena wasanii zaidi, imekuwa ikisaidia wasanii tena zaidi. Ndio maana nimewaletea ndio mjue sana, ndio muelewe tena kwa kina tena zaidi kuhusu historia Mr. Tumbili wakiwa na nani? Wakiwa na Jackie Ogaga ambaye sasa hii yeye ndio the queen, yeye ndio the talk of the day, the talk of the town pale jijini Nairobi. Yeye ndiye anaweza tena, yeye ndiye anaongea tena zaidi. Na tumeona kwamba pia pale Obina Show, Show live imekuwa ikisaidia wasanii tena wengi zaidi, ikiwemo pia Jackie Ogaga, imeinua pia pale Dem wa Facebook, imeinua pale pia kina Mama County, imeinua yani wasanii wengi zaidi pale na Obina Show. Na tumeona kwamba pia pale Obina ako na bodyguard, si ni kweli? Na tumeona pia for the first time ndio Tumbili anunuliwe gari na Jackie Ogaga. Tumbili wameamua ku come up na another bodyguard in the town ambaye anaitwa Silvanos. Yani huyo ndo bodyguard hatari, eh? Silas. So meet the bodyguard pale. Yani hiyo imeshangaza tena wengi sana. Ndio watu walikuwa wanasema ya kwamba Obina atachukulia aje hii kitu, eh? Because now we can see that Tumbili and Jackie wamefanya another step, okay? Wameenda another step, another level. So that's why tumeona pale ya kwamba Tumbili amekuwa na nini? Tumbili amekuwa na another bodyguard. So Pale popote watakuwa anaenda atakuanga na ule bodyguard. Pale popote watakuwa anaenda watakuwa anatembea tena nao tena zaidi. So my guys pale at the comment section, uniambie, is this relationship ita last ama mnaona namna gani? Tumeona pale Jackie Ogaga amefanya nini? Amemnunulia Tumbili gari, a brand new car, eh? Kitu ambayo haijaifanyika, unaona, eh? Na Tumbili amesema ya kwamba this is just like a surprise, umeona, eh? Yani amefurahi and mliona pale katika show ambayo alikuwa anafanya pale show, Tumbili fainted, umeona? Tumbili alifaint, alianguka chini. Why? Because of that depression, eh? Alikuwa amefurahi sana, alikuwa amefurahi tena zaidi. So Tumbili pale aliweza kucollapse. Why? Because of the surprise ambaye Jackie Ogaga alifanya nini? Alimsurprise nao. Hakuwa anajua, hakuwa na yani it was like just a surprise, okay? So that's why Mr. Tumbili alifanya nini? Alifaint akiwa katika show yake pale at the Kenya National Theatre pale jijini Nairobi. So my guys, yani hii ilikuwa ni kama ni furaha, yeah? Na tena ilikuwa kama kilio kwa Mr. Tumbili because yeye alikuwa amesahau tena zaidi na mambo ya hiyo gari, alikuwa amesahau mbali tena zaidi, lakini Jackie Ogaga ambaye ni queen wake nambari moja alimsurprise na a brand new car over 1.3 million, over 1.3 million. So you can see, yeah, nowadays ladies are supportive, okay? So hii imeshangaza tena Wakenya zaidi, imeshangaza tena watu tena zaidi pale katika mtandao, katika hashtag pale YouTube, pale TikTok, imeshangaza tena watu sana. So my guys pale at the comment section, I want you to comment, uniambie itakuwa vipi, itakuwa kiaje, eh? Na usikose kusubscribe to my YouTube channel _HaggyD Show TV, the number one shows hapa nchini Kenya. Make sure umesubscribe na umekuwa one to be notified, okay? Nikitoa tu pale video moja utakuwa nambari wa kwanza kufanya nini? Kutazama video zetu. So until we meet again, kaboom.